Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema Farhan Kiamu, mchambuzi wa michezo kutokea Clouds FM, kuhusiana na sakata la LAMECK LAWI na klabu ya soka ya Simba na Coastal Union ya Tanga. Farhan anasemaje? Anasema hivi: kesho ya LAMECK LAWI itawahukumu wengi sana, na mtazama kijana wa Kitanzania ambaye alionyesha kiwango kikubwa sana msimu uliopita, ulikuwa wasaa wake sahihi kwenda Simba kuicheza mpira kwenye michuano mikubwa kwa maslahi yake na taifa kwa ujumla. Sitaki kuamini kwamba Coastal ina nguvu kuliko Simba. Sijui nini kitu gani kimekwamisha usajili huu, lakini Lawi alikuwa anahitaji Simba kuliko Simba ilivyomuhitaji. Najaribu kuwaza saikolojia yake ipoje kwa sasa, na waza mpira wake utakuwaje baada ya kuwa kwenye ubora hakupata alichokistahili. Nani yupo nyuma ya LAMECK LAWI? Sinema za Ubelgiji, mara Sweden na hatimaye amerejea. Tuliwaza kesho ya Lawi, tulidhani tunakomoa Simba ila tunaikomoa kesho ya Lawi. Tumeiwaza kesho ya Lawi. Kwa hiyo huyo ni Farhan Kiamu, mtazamo wake kuhusiana na sakata linalomkabili mchezaji LAMECK LAWI, klabu ya soka ya Simba sambamba na Coastal Union ya Tanga. Ikumbukwe klabu ya soka ya Simba walionyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji LAMECK LAWI, lakini kwa upande mwingine Coastal, kwa upande mwingine mara baada ya Simba kuonyesha nia wakaweza kuweka vibunda katika akaunti ya Coastal Union ya Tanga, lakini Coastal walirudisha fedha hizo wakidai kwamba mchezaji LAMECK LAWI amepata ofa kubwa kutokea katika nchi ya Ubelgiji. Kwa hiyo Simba walimtangaza kama mchezaji wao. Kwa upande mwingine, mara baada ya Simba kushtaki kesi TFF, basi TFF wakaamuru Coastal na Simba wakae mezani wa discuss kama mchezaji akiuzwa huko Ubelgiji, basi timu ya Simba itapata fungu fulani na Coastal watapata fungu fulani. Sasa kwa upande mwingine, mchezaji LAMECK LAWI amefanya majaribio kunako klabu ya KRC Gent, lakini ameshindwa kusajiliwa, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu katika klabu ya soka KRC Gent aloenda walikuwa wanabiki wao walitarajia kumuuza, lakini hawakumuuza. Kwa hiyo kwa upande mwingine nyota huyu akakosa nafasi ya kusajiliwa katika klabu ya soka ya KRC Gent. Kwa hiyo kwa sasa nyota huyu amerejea nchini Tanzania, lakini ndio hivyo, mpaka sasa hatima ya mchezaji huyu haijafahamika ni wapi ambapo atachezea, kwa sababu ikumbukwe bado shauri lake lipo katika kamati ya maadili ya TFF. Kwa hiyo mchezaji huyu LAMECK LAWI mpaka sasa tunavyoongea hajui wapi pa kuchezea. Na ikumbukwe kwa upande mwingine nyota huyu LAMECK LAWI ni miongoni mwa wachezaji ambao kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kilichoitwa basi aliweza kuitwa, lakini kwa sasa tumeshuhudia kikosi kimetangazwa na ameshindwa kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Ni kutokana na kutokuwa na timu maalum ya kuichezea ambapo angekuwa akionekana kwa sababu ligi zimeshaanza. Kwa hiyo ndio hivyo, kesho ya LAMECK LAWI itawahukumu watu wengi, kwa mujibu wa mchambuzi wa Clouds FM Farhan Kiam. Mchezaji huyo mwenyewe pia ndani kabisa ni kwamba anajutia uamuzi ambao aliweza kuufanya wa kuto kujiunga na Simba, kwa sababu tayari Simba walishampa fedha, lakini fedha hizo walizirudisha. Kwa mchezaji kwa sasa ana majuto makubwa. Ukiangalia Simba ni klabu ambayo ingemuonyesha zaidi, kwa sababu ukiangalia mchambuzi Farhan anasema kwamba LAMECK LAWI alikuwa anahitaji Simba ili kuweza kupevuka zaidi kuliko Simba ilivyomhitaji yeye. Kwa hiyo asingefanya maamuzi ya kukurupuka kuuzwa nje ya Tanzania. Kwa ndio hivyo, kwa sasa mpaka sasa haijafahamika ni lini kamati ya maadili itakwenda kukaa ili kuweza kuamua sakata la mchezaji LAMECK LAWI. Kwa hiyo sasa hivi ligi tunashuhudia zinachezwa na nyota huyu hawezi kuonekana katika kikosi chochote cha Simba wala Coastal. Na ikumbukwe Simba tayari walishaziba pengo lake kwa kumsajili nyota anaofahamika kwa jina la Abdulrazak Hamza ambaye tayari naye ameingia kwenye mfumo na kuonekana kucheza vizuri. Kwa hiyo ni kwa LAMECK LAWI kwa sasa kilichobaki ni majuto, kesho yake itawahukumu watu wengi. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho amekisema Farhan Kiam? Share nasi maoni katika eneo la comment, nasi tutakuja kuyasoma maoni yako.